Mkuu wa Mkoa wa Manyara Queen Sendiga amefika kujionea uzalishaji unaofanyika katika kiwanda hicho, huku akipongeza jitihada zilizofanyika ikiwemo kutoa ajira zaidi ya 200 kwa Watanzania.
Kwanza nashukuru kwa sababu tangu nimefika kwenye huu mkoa, moja kati ya wadau wakubwa na muhimu ambao wanasaidia sana kusukuma shughuli za maendeleo katika mkoa wetu ni wenzetu wa Mati Super Brand, ambao kimsingi nilikuwa bado sijafika kuona shughuli zao wanazofanya na namna gani ambavyo wanazalisha bidhaa zao. Sasa nikaona leo japo muda si mrefu, lakini hebu nipite niende nione. Nimefika nimeona ni kiwanda kizuri, lakini ni kiwanda ambacho kina wafanyakazi na viongozi ambao ni Watanzania 100%. Ni kiwanda kikubwa cha kiasi chake cha kuweza kuzalisha bidhaa ambazo zinaonekana sokoni nyingi ambazo zipo karibu Tanzania nzima, na wamefunga mitambo mizuri ya kisasa sana. Ukiingia kule kiwandani kuna vijana wako kule wengi wa Kitanzania ambao wanafanya kazi. Maanake ni kwamba mchango wao pia katika soko la ajira ni mkubwa. Na nimejulishwa hapa kwamba wameajiri zaidi ya watumishi 300. Lakini katika hao 300 takribani 150 wamepata ajira za kudumu, yani ni waajiriwa wa kudumu. Hiyo kwake peke yake sisi kama serikali tunawashukuru kwa sababu katika hao waliopata ajira za kudumu nimejuzwa pia asilimia kubwa ni wananchi wa kutoka mkoa wa Manyara. Kwa hiyo kwa maana nyingine ni kwamba wenzetu wa Mati Super Brand wametusaidia sisi kama mkoa pia katika kupambana na changamoto ya ajira kwa vijana wetu ambao wanazalishwa kila mwaka kutoka kwenye vyuo. Lakini ukiangalia uwekezaji ambao umewekwa hapa ni mkubwa, ni mkubwa sana, na sisi kama serikali tuna kila sababu ya kuunga mkono juhudi hizi, sio tu kwa sababu ni za wazawa, lakini ni za wawekezaji ambao wamekuja kuwekeza ndani. Kwa hiyo sisi kama mkoa tunaendelea kuwashukuru na kuwapongeza, lakini pia tunawaahidi kwamba tutaendelea kufanya nao kazi vizuri na tutaendelea kutatua changamoto ambazo zinajitokeza kadiri siku ambazo zinakwenda, alimradi kuhakikishia kwamba katika mkoa wa Manyara wataendelea kuwa salama, watafanya shughuli zao vizuri, alimradi wanazingatia sheria na vigezo. Lakini kwa kuonyesha umuhimu na ukubwa wa Mati Super Brand, kwa namna ambavyo wamekuwa mchango mkubwa sana katika ukuaji wa pato la uchumi wa Tanzania kwa ujumla. Sasa hivi wameondolewa tena hapa kwetu mkoani kwa sababu wanalipa kodi vizuri. Wamepelekwa sasa huko ambako walipa kodi wakubwa wanapeleka kodi zao kule. Hii peke yake inaonyesha ni namna gani ambavyo biashara ambao wanafanya ni kubwa, lakini mchango wao katika ukuaji wa uchumi ni mkubwa. Lakini pia tumewaona Mati Super Brand katika maeneo mbalimbali. Maana yake ni kwamba fungu lao la huduma za jamii linafanya kazi kweli kweli. Hakuna sehemu ambayo utakwenda kwenye huduma za kijamii kwenye mkoa huu usiwakute Mati Super Brand na wao wakiwepo katika kuhakikisha kwamba jamii ya Watanzania inafaidika pia kutokana na kile kidogo ambacho wao wanakikusanya kutoka kwenye fedha za Watanzania wanaokwenda kuwauzia bidhaa zao. Ni kiwanda kizuri, mimi nawapongeza sana na nimefurahi sana kuwa hapa siku ya leo. Uwekezaji ulioko hapa ni mzuri na ni mkubwa sana, wanastahili kupewa kila aina ya support. Tumeona juhudi kubwa za serikali ambazo zinaongozwa na jemedari wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan katika kuweka mazingira rafiki ya kukaribisha wawekezaji wa ndani pamoja na wawekezaji wa nje. Lakini tumeona katika siku za karibuni viongozi wa mikoa tumeelekezwa kuwa tunafanya vikao kazi na wawekezaji wote wadogo, wakati na wakubwa, katika kuhakikisha kwamba tunawatatulia changamoto walizonazo ili waweze kuendelea kufanya uzalishaji, waweze kulipa kodi vizuri, lakini pia waweze kutosheleza kiwango at least cha ajira katika maeneo husika. Kwa hiyo mazingira yote ya kwao ni mazingira rafiki. Wawekezaji kama ambavyo unaona sasa hivi wamezidi kuwa wengi.
Bajeti kwa ajili ya mameneja wote na hatubagui, wote tunapata chakula kinachofanana watu wote kuanzia huku mpaka kule chini.
Mpaka kule chini.
Ndio.
Okay. Hongereni sana.
Naye mkurugenzi wa Mati Super Brand Limited David Damian Mulokozi anasema kuwa maono yao ni kuendelea kuboresha zaidi na kuzalisha ajira nyingi, huku wakiipongeza serikali ya awamu ya sita kwa kuwaboreshea mazingira wawekezaji.
Lakini la pili, kama kawaida wamekuja wameona jinsi bidhaa zetu zinavyotengenezwa, ubora uliopo kwenye bidhaa zetu.
Lakini ya pili, tunaendelea kutanua wigo kwa sababu hii pia ni sehemu ya kuona kwamba serikali imetambua, basi na sisi tuzidi kujiongeza kwenda mbele. Kwa hilo ndio jambo kubwa sana kwetu. Kwa kweli mazingira ya uwekezaji Tanzania sasa hivi ni mazuri. Tunawakaribisha watu wote waje kuwekeza Tanzania, especially sisi wazawa. Kama sisi ni 100% au 100% kampuni ni ya Watanzania. Na tumekuwa tukipata support kubwa kutoka kwa serikali katika changamoto nyingi ambazo tumekuwa tukikutana nazo. Na mpaka sasa hivi mazingira ni mazuri na kazi inakwenda vizuri sana. Okay, Mati Super Brands Limited ni kampuni wa Tanzania ambayo imewekeza hapa mkoani Manyara, ambayo ni kampuni iliyoajiri vijana wengi wa mkoa wa Manyara na wa Tanzania, especially wale ambao wana utaalamu. Lakini pia ni kampuni ambayo ipo kwa mujibu wa sheria na inalipa kodi za serikali, kwa hiyo tunachangia kwa sehemu kubwa kwenye pato la taifa letu. Lakini pia Mati Super Brands Limited ni kampuni ambayo imejitanua katika masoko ya bidhaa zake kwa kufikia nchi nzima. Mpaka sasa hivi tuna depoti zaidi ya 13 ambazo zimetapakaa nchi nzima kwa ajili ya kuleta huduma au kusogeza huduma karibu na watumiaji wa bidhaa zetu.
Ukiangalia hii imetoka wapi nje? No, Tanzania, wapi Babati, wapi Manyara. Kwa hiyo tunahakikisha hivyo na tunajitangaza sana, na timu zetu za promotions ziko around. Kuna timu ziko Njombe, Songea, no, Morogoro, kuna timu Tanga, kuna timu Singida.
Kutoka Babati Manyara, mimi ni John Walter.